Habari za wakati huu mtazamaji wetu popote pale ulipo na unapotufuatilia. Nyuma yangu ni sehemu ya baadhi ya wananchi kutoka katika maeneo mbalimbali ya jijini la Dar es Salaam ambapo wote wameitikia kuja hapa katika maonesho ya 49 ya kibiashara ya Sabasaba. Hakika watu ni wengi zaidi na wamekuwa wakijia katika maeneo tofauti tofauti kwa ajili ya kupata fursa, kwa ajili ya kupata elimu pamoja na mahitaji yao mbalimbali ambao wamekuja katika maonesho haya ya 49 ya kimataifa ya biashara ya Sabasaba. Mimi naitwa Richard Steven, mimi pamoja na Ndalini Media popote tunakufikia, tupo katika maonesho haya, lengo likiwa ni kukuletea kile ambacho kinajiri katika taasisi mbalimbali. Na leo moja kwa moja nakupeleka katika Taasisi ya Mafunzo ya Uanasheria kwa Vitendo Tanzania. Nini hasa taasisi hii imekileta? Tumekuwa tukizungumzia masuala mazima ya elimu, lakini je, masuala ya msaada wa kisheria, masuala ya elimu ya kisheria na uelewa mbalimbali kutana na masuala ya elimu, nini hasa kimeletwa katika maeneo haya? Jiunge nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki tukashuhudie nini ambacho kimeletwa hapa katika siku ya leo.
Naitwa Profesa System Ramba, ni mkuu wa Taasisi ya Mafunzo ya Uanasheria kwa Vitendo. Tuko kwenye maonyesho ya Sabasaba mwaka huu na kimsingi tumekuja kwa ajili ya kuleta elimu kwa umma. Taasisi hii inatoa mafunzo ya uanasheria kwa vitendo na mafunzo haya ni mahususi sana kwa wale ambao wanategemea kuwa mawakili binafsi, lakini vile vile kwa wale ambao wanategemea kuwa mawakili wa serikali au kufanya kazi katika sekta ya umma. Na kimsingi tofauti na taasisi nyingine au vyuo vingine, taasisi hii mafunzo yake ni ya kivitendo zaidi, na wale wanaokuja kwenye taasisi yetu kimsingi wanafundishwa mbinu za kutekeleza sheria kwa vitendo, na hawa ndio wanaotegemewa kwenda sasa kusaidia wananchi wa Tanzania kwenye kutafsiri sheria, lakini pia kwenye kuwakilisha mahakamani kwenye masuala mbalimbali ya kisheria. Na taasisi hii ina programu mbili kubwa. Programu ya kwanza ni hii ya mafunzo ya wanasheria kwa vitendo ambayo inawasaidia wale wanaokuja kuweza kuwa mawakili, lakini vile vile kuwa wanasheria wa serikali. Lakini vile vile kuna programu nyingine ambayo hii ni ya ngazi ya cheti, lakini pia inakwenda mpaka diploma. Na programu hii ni ya wasaidizi wa sheria. Na programu hii ni mahususi sana, lakini pia muktadha wake wa ufundishaji ni wa kivitendo zaidi. Na lengo ni kuandaa watu ambao wana uwezo wa kuwasaidia wananchi wa kawaida kwenye maeneo mbalimbali ya vijijini, pembezoni, wakawasaidia kwenye masuala mbalimbali ambayo yanawatatiza na yangeweza yakasaidika endapo kulikuwa na elimu ndogo ya kisheria. Kwa hiyo tumeandaa programu hii ya kuwatengeneza wasaidizi wa sheria, tunaita paralegal kwa Kiingereza. Kwa hiyo kuna ngazi ya cheti, lakini pia huyu anaweza akapanda akaenda kwenye ngazi ya diploma. Kwa hiyo hawa ni wataalamu ambao hawajafikia kwenye ngazi ya uanasheria, lakini wako kwenye mahali fulani, wanaweza wakasaidia kwenye masuala fulani fulani, wakasaidia wananchi wa kawaida, ambako huko ndiko kwenye watu wengi. Kwa hiyo kimsingi taasisi hii tumefanya hivyo. Lakini lingine tumekuja pia tueleze umma kwamba taasisi tunatoa kozi fupi fupi, mafunzo ya muda mfupi kwenye maeneo mbalimbali ya kisheria kwa sekta binafsi, lakini sekta ya umma. Kwa hiyo taasisi ambazo zinahitaji kutengenezewa mafunzo ya muda mfupi na kwenye maeneo mbalimbali ya kisheria, kwa sababu tuna wataalamu wabobezi, na taasisi hii kimsingi hata mfumo wake wa ufundishaji tunatafuta wataalamu wabobezi ambao wameshafanya kazi kwa miaka mingi. Hawa ndio wanaokuja kutoa mafunzo kwenye taasisi yetu. Kwa hiyo hawa tuna uwezo wa kuwatumia kutengeneza mafunzo mbalimbali ya kusaidia kwenye sekta mbalimbali mahususi sana kwenye eneo la sheria. Lakini vile vile taasisi yetu imeweza kutoa ushauri elekezi. Kwa hiyo tunatoa ushauri elekezi kwa sababu tuna wataalamu wa kutosha na wataalamu ambao ni wabobezi, na tunafanya pia tafiti, na tafiti zetu tunajikita zaidi kwenye maeneo masuala ambayo ni yana tunasema ni applied research. Ni tafiti ambazo zinagusa moja kwa moja changamoto za kijamii, lakini kwa kuhusianisha na sheria. Kwa hiyo tunaangalia masuala ya sheria na namna ambavyo yangeweza yakatafsiriwa kwa namna fulani kusaidia changamoto zilizopo. Kwa hiyo taasisi imejikita pia kwenye tafiti hizo na tunaendelea kufanya. Na eneo lingine tukaona ni vizuri umma wakati mwingine unajiuliza sasa kuna umuhimu gani mtu kamaliza digrii ya sheria lakini anakwenda tena taasisi inaitwa Taasisi ya Mafunzo ya Uanasheria kwa Vitendo. Tukaona ni vizuri pia tueleze kidogo kwamba ufundishaji wetu ni wa tofauti sana, ni wa kivitendo zaidi. Na mwanafunzi au yule anayekuja kwenye taasisi yetu akishafundishwa kidogo tunasema akiwa kwenye campus, akiwa kwenye mazingira ya taasisi kwa muda mfupi, anatakiwa aende kwenye mafunzo ya uwandani. Kule anatumia muda mrefu zaidi, na kule anakwenda kwenye ofisi au taasisi ambazo zinashughulika na masuala ya kisheria, na kule anatumia muda mwingi zaidi, na kule pia tuna program ya kuhakikisha tunamfuatilia, tunaita e-field. Kwa hiyo programu ile ina uwezo wa kufuatilia kuanzia siku anaripoti, kila siku anafanya nini, anakutana na changamoto gani, na wasimamizi wake wana uwezo wa kumpa msaada mara moja anapouhitaji. Lengo letu kuhakikisha kwamba huyu mtu anayejifunza sheria kwa vitendo hapotezi muda, ana msaada saidizi wa karibu kwa muda wote anaohitaji, na muda anavyomaliza anakuwa ni mtu ambaye ana uwezo mkubwa kwa ajili ya kwenda kutekeleza sheria kwa vitendo na kuwasaidia Watanzania ambao wanahitaji huduma hizi za kisheria.
Kwa yule ambaye amekosa nafasi ya kuja leo Sabasaba, anaweza kauliza labda mpo hapa mpaka lini?
Kimsingi bado tupo kwenye banda hili, tuko tunaendelea kuwepo na tungetamani mpaka maonyesho yatakavyofungwa, sisi bado tuko hapa. Kwa hiyo sisi tuwakaribishe wote wa Tanzania ambao wanahitaji kupata elimu zaidi, wale ambao wako vyuoni wanahitaji kujua, je, ni muhimu kwenda law school? Tunawakaribisha sana, lakini wanahitaji kufahamu kwamba taasisi hii inafundishaje, waje hapa. Lakini wale ambao wamemaliza form 4 na bado wanajiuliza kwamba waende wakajiunge na kozi gani, taasisi gani, karibuni kwenye banda letu. Tuna huduma hapa za kufanya usajili au udahili kwa wale ambao wanahitaji kujiunga na kozi hii ya wasaidizi wa sheria. Lakini kubwa zaidi, kwa wale watakaojiunga kwenye programu hii, pamoja na kwamba watakuwa na wasaidizi wa sheria, lakini kuna nafasi pia ya kuupgrade kwenda kwenye ngazi ya juu ya degree. Kwa ana uwezo akaanza kazi kama msaidizi wa sheria, lakini baadaye ana uwezo wa kwenda kusoma degree ya sheria. Kwa hiyo tumetengeneza programu ambayo inampa uchaguzi kwamba kwa sasa naanza katika ngazi hii, alafu baadaye naweza nikaenda ngazi ya juu zaidi. Kwa hiyo karibuni wote wa Tanzania ambao tunaweza tukawahudumia, tuko hapa kwa ajili yenu. Lakini vile vile niseme kati ya huduma muhimu sana ambayo tumekuwa tunaitoa kwa Watanzania ni huduma ya msaada wa kisheria. Na hapa tulipo hapa kwenye maonyesho ya Sabasaba, huduma hii inapatikana. Tunao wanasheria ambao wako tayari kutoa huduma hii. Kwa hiyo nakaribisha sana Watanzania ambao wanatusikiliza waje kwenye banda letu, tutawapa huduma hii bure. Kwa wale ambao wanakidhi vigezo, tutawapa huduma hii bure kwa ajili ya kuwasaidia kwenye changamoto mbalimbali za kisheria. Kwa hiyo karibuni sana.
Mtazamaji wetu, umetoka kumsikia hapa Profesa Sisti Mramba. Huyu ni mkuu wa Taasisi ya Mafunzo ya Uanasheria kwa Vitendo Tanzania ama Law School of Tanzania. Kubwa zaidi, Profesa amesisitiza licha ya elimu na fursa walizonazo, pia unaweza kupata msaada wa kisheria endapo utatembelea banda hili la Taasisi ya Mafunzo ya Uanasheria kwa Vitendo Tanzania. Ni kusihi mtazamaji wetu, popote pale ulipo, utakapofika katika banda hili la lilopo katika eneo hili la Sabasaba, utapata basi vile vitu ambavyo profesa amevizungumza. Usiache kuja na kufika hapa. Kwa niaba ya timu nzima ya Ndalini Media, popote tunakofikia, hatuna la ziada, tukutakie utazamaji mwema wa vipindi vinavyofuata. Mimi ni Richard Stevie.